Oe tayari? Okay, tuko na Malkia Karen hapa, mshua kashasema. Mambo vipi?
Uko poa?
Tunaona leo uko DSTV na umependeza sana, afu umekuja na mshua wako. Leo kunani hapa kwenye Kiota?
Well, mimi nimepewa mwaliko. Kwa nimekuja kuangalia yanayojiri. Na nayasubiri kwa hamu.
Okay.
Yeah.
Na kubwa zaidi kuna uzinduzi wa kama kipindi kipya hivi, msimu mpya. Na kipindi hichi kitakuwa kinaangazia mahojiano na mastaa mbalimbali kuhusiana na maisha yao na ni kwa undani zaidi. Hii unaizungumziaje kwako kama Karen star kijana ambao umechipukia sasa hivi?
Kikubwa naweza nikasema kwamba hii ni century ya 22. Century kwa Kiswahili inaitwaje?
Ni muongo.
Muongo. Unajua hata sio karne bwana, no.
Akane muongo
Ni muongo, huu ni muongo wa 22. Kwa hiyo vitu inabidi vibadilike na viendelee kubadilika. Kuna mambo mengi sana ya kuupdate. Kuna science nyingi na innovations nyingi ambazo zinabadilika, technology kama kawaida, so ni vitu vya kuweza kutwist.
Okay.
Yeah.
Hivi karibuni kuna interview umefanya ni kubwa sana by the way kwa Zamaradi, ulikuwa na mshua wako na nataka tu nijue ile confidence, ulikuwa ile uko comfortable kabisa interview na nini,
Well, ile ilikuwa tu mahojiano ambayo yalikuwa yanahitajika kweli kusikika na watu wengi, alafu ni moja kati ya tuseme maisha halisi ambayo watu walikuwa wanapenda maybe kuyasikia zaidi. Kwa hiyo nadhani tulikata kiu ya watu. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya kauli zimezua gumzo sana ya kuhusiana na wewe kwamba mzee akawa anasema binti yangu nataka olewe na mtu wa sugar daddy.
Kweli? Sugar daddy.
Yeah.
Well, kama mzazi of course hicho ni kitu cha kawaida sana ukiongea mtazamo wako wewe kama baba leo ukazaa mtoto wako, sawa, utahitaji labda utapenda apite njia fulani na fulani na fulani. Na ni mapendekezo yanakuaga mara nyingi. Kama nilivyosema, hii ni 22nd century. Hamna mtu anaweza, hamna mzazi ama mtu yoyote ambaye anaweza akakupangia kiasi gani wewe uishi, lakini kwa chochote ambacho wewe utakuwa umekiamua atakisupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo alichokisema yeye ni kwa upande wake yeye kwamba angetamani, lakini sio kwamba ndo final say, hapana. Kwa hiyo muda wa mapenzi ukifika, atakayekuja ndo huyo huyo.
Lakini reaction imekuwa tofauti kidogo, kaona kwamba mzee anampangia binti na nini.
Kama No, sio kwamba anapanga, ni options tu ambazo ameziona yeye kwa upande wake ziko sawa.
Lakini by the way haukushtuka baada ya kuwa anazungumza pale ile kama option yake, kumbe mzee raia anafikiria ni yule na mtu wa namna hii.
No. Nadhani wote tunamjua ni mtu ambaye wa matani kidogo, unajua ya.
Okay. Na sasa hivi unasema hauko kwenye mahusiano kabisa.
Sasa hivi si.
Kwa nini?
Kwa sababu nimefocus zaidi kwanza na kazi ambayo ninayo, alafu sasa hivi niko kwenye spotlight, unajua. Ni ngumu sana kupata mtu ambaye yuko very real. Unajua kuna wengine wanaona labda kwa sababu yule namuona Instagram, unajua naonana naye kwenye sehemu labda za starehe, au namuona kwenye ile, unajua anakuona kama public figure tayari uko kwenye spotlight. Kwa hiyo hakuchukulii kama vile ambavyo atakuchukulia akikuona maisha yako ya reality yalivyo. Kwa hiyo bado anatafuta mtu wa hivyo.
Na ni muda gani umekaa bila kuwa kwenye mahusiano?
Huu mwaka gani?
2020, 2020.
Ujue mwaka.
Ni muda gani? Miezi 6, miezi 3.
Mwaka. Mwaka.
Mwaka mmoja umekaa bila mahusiano?
Kwani mwaka mmoja vipi nashindwa?
Ndio iko hivyo.
Mwaka mzima umepita.
Kwa hiyo hujadate kipindi chote hicho?
No, sijadate.
Kabisa. Pia.
Lillahi na hapa. Mbona kama uamini amini?
Au kiuongo fulani uongo.
No, ni kweli.
Okay, ni kwa sababu tu hujampata mtu sahihi ama ndo kile kitu ambacho ulikipanga na
Mapenzi kwa kweli hayapangwi. Kiukweli kwangu mimi hayapangwi. Nikipenda nimependa, ni haijalishi ni wakati gani, ni mtu wa namna gani, ni mtu wa status gani, ni sugar daddy au ni benteni. Lakini ni kwamba tu nadhani labda muda mwafaka pia haujakuja, lakini ukitokea sawa.
wewe una enjoy kuwa na sugar daddy ama kibenteni?
Mimi mtu yote ambaye atakayekuja kiukweli.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Shukran.